Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu ni kuangaze tu habari za kimichezo, tuweze kuzungumza ya kimichezo. Habari njema kutoka klabu ya Simba, huku furaha ikiwa tele baada ya kurudi kiungo mshambuliaji wa kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo amerejea katika uwanja wa mazoezi. Ni furaha kwa mashabiki wa Simba na hususan wapenzi wa soka nchini Tanzania, huku furaha zao zikiwa na dua zao zikiomba kurejeshwa kikosini kwa Aubin Kramo baada ya majeraha ya muda mrefu kwelikweli kuweza kukaa nje na kuweza kufanyiwa operation ya goti. Sasa habari njema kutoka kwa Kramo, amesharejea kwenye kikosi hiko cha Simba na huku akiendelea kufanya mazoezi na pamoja na wenzake, na kama unavyotazama hapo akionekana Aubin Kramo pamoja na Fabrice Luamba Ngoma na Chemalon Fondos wakiwa wanafanya mazoezi na huku wakiwa wanazungumza maneno ya hapa na pale. Hii ni furaha, na hata ukitazama nyuso ya Fabrice Luamba Ngoma inaonekana kabisa ni nyuso ambayo iliyoweza kujawa na furaha kurejeshwa au kurudi kwenye kikosi hiko cha Simba kwa Aubin Kramo. Na hata ukimtazama Chemalon Fondos pamoja na Sadio Kanouté wakicheza mpira na huku kifanya mazoezi, ni jinsi gani Aubin Kramo amekuwa nje muda mrefu na mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani kuja kumuona kwa Aubin Kramo kwenye kikosi hiko cha Simba. Sasa furaha imeweza kurejea kwenye kikosi cha Simba, huku kwa Aubin Kramo kurejea kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Tarehe 25 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba taingia dimbani kucheza na ASEC Mimosas, michuano ya klabu bingwa barani Afrika kuja kumkaribisha ASEC Mimosas. Na kipindi ambacho Simba anacheza na ASEC Mimosas misimu miwili kadhaa iliyopita, Aubin Kramo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walioweza kufika nchini Tanzania, na unakumbuka kile ambacho alichoweza kuwafanya Simba, aliweza kuwasumbua kwa kadri vile ambavyo alivyokuwa ameweza. Sasa ni zamu ya ASEC Mimosas kuja kuona moto kwa Aubin Kramo. Baadhi ya wachezaji wa ASEC Mimosas wanafahamu kwa ubora aliyokuwa nao kwa Aubin Kramo, na wanasema kwamba miongoni mwa wachezaji bora barani Afrika na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kweli kweli pindi pale atakapokuwa katika ubora wake. Kuna kipindi mkiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Stephane Aziz Ki aliweza kusema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao yeye binafsi anawaheshimu na anaheshimu kipaji chake ni kwa Aubin Kramo. Amesema kwamba Aubin Kramo naweza nikasema kwamba namtabiria makubwa sana kipindi ambacho miaka mitano itakayokuja huko mbeleni. Ni mchezaji ambaye anajua sana, anajua kutumia mpira vizuri katika mguu wake wa kushoto, na ni miongoni mwa wachezaji ambao anakupa ofa si chini ya vitu vitatu miongoni alivyokuwa navyo. Kwanza, anaweza kukufunga kwa Aubin Kramo, na pia anaweza kukaa kama central au typical number 9, kwa maana kwamba anaweza kukaa namba 9 na akakupa matokeo. Lakini pia kwa Aubin Kramo anaweza karejea chini kuwa kama namba 10, hilo pia halitoshi. Lakini pia kwa Aubin Kramo anaweza kutokea pembeni, kwa maana kwamba anaweza kawa winga wa kushoto ama winga wa kulia. Kwa Stephane Aziz Ki kuna kipindi alishawahi kusema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao yeye binafsi anawakubali kutokana na kiwango chake bora kipindi ambacho alipokuwa katika kikosi hiko cha ASEC. Lakini pia Stefano alimaliza kwa kusema kwamba kama atakuwa bora zaidi akiwa fit, kwa maana kwamba akiwa nje ya majeruhi, akiwa sio majeruhi, Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi. Na Stephane Aziz Ki alienda mbali kwa kusema kwamba mimi mwenyewe siwezi kumfikia kiwango cha Aubin Kramo. Hayo ni maneno ya Stephane Aziz Ki, kuna kipindi aliweza kuhojiwa na kituo kimoja pale nchini Ivory Coast na kusema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao yeye binafsi ametokea kuwaelewa sana na ni miongoni mwa wachezaji bora kwa upande wake, yeye anawaheshimu na anaheshimu kiwango chake na kipaji chake alichokuwa nacho kwa Aubin Kramo. Sasa ni miongoni mwa wachezaji hao wamerejea sasa kwenye kikosi hiko cha Simba baada ya kukaa nje muda mrefu kweli kweli kwa kuuguza maradhi yake ya goti kuweza kufanyiwa operation kule nchini Tunisia, na sasa amerejea kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini kama unavyotazama, hao ni baadhi ya wachezaji wa Simba wakiwa wanafanya mazoezi, huku wakiwa mbele yao kuna mchezo mgumu kweli kweli, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao unaweza kuchezwa tarehe 25 mwezi 11 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Na kama unavyotazama, Che Malone Fondoh, bila kumsahau Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Aubin Kramo, bila kusahau Sadio Kanouté, wote hao wakiwa wanafanya mazoezi huku na kule. Namuona Shomari Kapombe, bila kumsahau Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, wakiwa na hao pia wakiwa wanafanya mazoezi ya hapa na pale. Ni lengo ni kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kuiweka mili sawa, huku wakiongozwa kwenye kikosi hiko na kocha msaidizi Suleiman Matola ambaye huyu ni legendary kwenye kikosi hiko cha Simba. Kumbuke kwamba hata yeye pia alishawahi kuhudumia klabu hiyo ya Simba, bila kusahau Daniel Cadena na pia ndo kocha mkuu kwa kipindi hiki ambacho Simba wao wako nje ya kuendelea kumtafuta kocha kwa msimu huu, na wenyewe wanasema kwamba tunasubiri mchezo huu umalizike ndipo kocha atakuja kutangazwa, kwa maana kwamba huwezi ukamtangaza kocha siku hivi za karibuni ikiwa upo katika mchezo wa kimataifa na mchezo ambao unahitaji matokeo kwa 100%. Kwa hiyo kocha ameshapatikana klabu ya Simba. Hiyo ni siri ambao wao binafsi wenyewe wanajua ni kocha wa aina gani, lakini pia wanasema kwamba hawezi kwenda kumtangaza kwa sababu hata ukimtangaza hawezi kwenda kufanya ile rhythm ambayo ya kuchagua wachezaji kuelekea katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona kwa upande wa Simba, lakini furaha yote ya yote ni kurejea kwa Aubin Kramo kwenye kikosi hiko cha Simba na huku akielekea katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Hii inaleta chaguo kubwa sana kwa upande wa Simba kuelekea katika mchezo huu. Sasa sijui kocha Daniel Cadena kama ataendelea kumtumia kwenye mchezo unaofuata, na taarifa kutoka kwa daktari wa klabu hiyo ya Simba amesema kwamba ameshapona na amesharejea mazoezini, kwa maana kwamba pale awali alikuwa anafanya mazoezi yake binafsi akiwa peke yake, lakini kwa hivi sasa Aubin Kramo amejiunga na wachezaji wenzake huku akiendelea kufanya mazoezi kwa ujumla na timu nzima. Kwa chaguo lipo kwa kocha mkuu Daniel Cadena kama ataendelea kumtumia na kama atamtumia kwenye mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika, hilo litakuwa ni chaguo lake. Lakini pia kwa ubora ambao ameuonesha kutoka kwa maelezo kwa kocha msaidizi Suleiman Matola, amesema kwamba kiwango ambacho alichokionesha Aubin Kramo katika siku mbili hizi mfululizo katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena, wanasema kwamba ni mchezaji mzuri na tutegemee ama wategemee mashabiki wa Simba kwenda kumuona katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Hii itakuwa ni taarifa nzuri kwa upande wa Simba, mashabiki na wanachama, kwa kusubiri kwa hamu kurejea kwa Aubin Kramo kwenye kikosi hiko cha Simba. Tusubiri na tungoje kuona kile ambacho alichokuwa nacho Aubin Kramo na tuje kuona kile ambacho watu walichokuwa wakisema kwa ubora wa Aubin Kramo. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tu follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile tutakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata ziwe zikiwa za kiburudani zaidi. Hii ni Ink Media Sports Update ya Ink Media. Hapa ni